Welcome to Gambosh. Welcome to Gambosh. Welcome to Gambosh. Welcome to Gambosh.
Yeah, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMYX, ni Mwamisi kinoma noma, but leo nimekuja kuwafundisha kitu kimoja ambacho ni different kabisa ambacho watu wanataka kujifunza na nimepigiwa simu mara nyingi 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 nyingi. But leo ila naweza nikasema kitu kimoja, hii video ni maalum kabisa kwa jamaa mmoja anaitwa Yasin, ni mkazi wa Iringa kama sikosei, ananiambia ni Iringa kitu kama hicho. But ni hivyo, ananiambia ni Iringa na yeye anaishi Iringa, ila sasa hivi yuko Njombe kwa ajili ya kikazi. Do, kama nitakuwa nimekosea utanisamee bwana Yasin. But hii leo ni mahususi kabisa kwa wale wanafunzi ambao walikuwa wana edit video kwenye simu, hajawahi kufungua Adobe, hajawahi kutumia Adobe, haijui Adobe ikoje, haijui interface. So ila nitaanzia pale kwa bwana Yasini alipopataka, lakini bila kuchelewesha muda, kitu ambacho nitakachokifanya, kwa sababu kuna mwingine yeye ni beginner, hajui chochote. Ninachomaanisha beginner kwamba yeye hajui chochote, hajui tool inafanya kitu gani, hajui hii kitu hichi kinafanya kitu gani, wala hajui chochote. So mimi nitakachokifanya nita edit, maana Yasini yeye ametaka nimfundishe kuedit music video, ndo kitu ambacho alichokuwa anakitaka na amekisumbua. So nawakaribisha sana watu, karibu kujiunga kwenye group langu la WhatsApp. Kujiunga ni bei rahisi kabisa. Unaona jamaa yeye kafanikiwa kujiunga kwenye group, kaomba afundishwe kitu kama hichi, that's why nakileta kwenu. So kaomba kuingia kwenye group langu la WhatsApp, na wakaribisha na nyinyi ambao hampo kwenye group, kwa sababu kuna vitu vingi vinawakosa. Mnaona YouTube channel imepoa kwa sababu kwenye group huku kumepamba moto. Kwa hiyo kujiunga kwenye group langu la WhatsApp ni shilingi 10,000. Na lat kama kawaida zipo 35,000 kwa 45,000 hivyo. Wengine mkinipigia simu tunaweza tukapunguziana bei na nini na nini. But leo nawafundisha kuhusu kuedit music video. So nafungua new project kama ulivyoiona hapa. Nitatengeneza labda nitakachokifanya hapa, nitaandika project hii, nitaandika Yasini. Na rafiki yangu mmoja ni Yasini Bongo 5. Yeye mtu online TV sana. Kwa hiyo hivyo nishaandika Yasin. Hakuna, na usisahau kwamba hii Adobe ninayotumia ni Adobe ya mwaka 2017. Sikutaka kutumia Adobe kubwa wala nini, nimetumia Adobe ya kawaida kabisa ambao watu wengi wanao, japo sasa hivi watu wako 2020, ila huwezi kumwambia mtu bana kufundisha na Adobe 2020 wakati kompyuta yake na uwezo mdogo. Nilikuwa nikipokea sana kwamba blaza unafundisha Adobe kubwa nini na nini hivyo, RAM zetu mashine zetu zina RAM 2GB, kwa hiyo Adobe yetu inashindwa kurani hichi kitu, kwa hiyo blaza tusaidie. Kwa hiyo inabidi niende kutokana na maombi ya watu na watu walivyotuambia. So hivyo hii ni Adobe ya kawaida kabisa 2017, ila kwa watu wanaotaka kujifunza hii video, ukitaka kujaribu kama kompyuta yako ni ndogo, tafuta Adobe 2015 CC, ni nzuri kwa ajili ya vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo nawakaribisha. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nikiwaambia hapo, so naomba tuanze, tusipoteze time. Tunaendelea kujifunza. Yes. Hii ndo nyimbo, ngoja ni play kwanza kidogo isikie. Yeah, yes, kama unavyoisikia, naona da, isikie hapa kidogo.
Bongo Kenya na Uganda Mugamba che. Welcome to Gambosh. Burundi na Rwanda Mugamba che.
Yes.
Welcome to Gambosh. Bongo Kenya na Uganda Mugamba che.
Lazima vitu kama hivyo kwanza usikilize.
Burundi na Rwanda Mugamba che. Welcome to Gambosh. Welcome to Gambosh. Welcome to Gambosh. Welcome to
So hiyo ndo nyimbo. Kitu cha kwanza unachotakiwa cha kwanza ni kupanga video. Kwa mfano ukiwa unaanza kabisa kwenye timeline, una haja ku create nini, sio kuna wengine wana create kwanza adjustment layer, no. Ili hii adjustment layer sometimes wa create Afrika kupunguzia ubora. Unachotakiwa clip ushaingiza kama hivi, unaitupia kwenye timeline. Ikishakuwa umekaa hapa, unaiplay. Unaona ilivyo eh?
Fala Nyombo.
Unaona eh?
Okay.
Welcome to Gambosh. Umeona? So umesikia jamaa kwa sababu huko Kenya na Uganda Mugamba che. Welcome to Gambosh. Kwa ile Gambosh mimi ndo nimeimark kama point yangu ili nisikosee. Na kuja kwenye audio ili ni sync vizuri na play.
Bongo Kenya na Uganda Mugamba che. Welcome to Gambosh.
Umeona? Hapo nimemark. Au nirudie tena, sikiliza.
Fala nyombo.
Unajua yani kusync ndo kitu ambacho rahisi sana. Narudia tena jinsi nilivyosync. Yaani unachukua point. Kwenye kusync kitu unachotakiwa hapo ni kuchukua point.
Bongo Kenya na Uganda
For example, ili uweze maneno yaingiliane. Unamsikiliza jamaa anachoimba hapa. Angalia kwa makini. Unaona hapo?
Bongo Kenya na Uganda Mugamba che.
Boko Kenya na Uganda Mugamba che. Umeelewa eh? Hebu nisikize kwa makini. Alafu kwenye nyimbo pia ukiweka Mugamba che, kuona bidi audio yake anzie, audio yako ianzie kwenye Mugamba che endelee mbele. Sasa angalia mimi ninachokifanya hapa.
Bongo Kenya na Uganda Mugamba che.
Mugamba che anakuja kwenye audio. Sikiliza hapa.
Bongo Kenya na Uganda Mugamba che.
Unaona? Alafu nabonyeza hii tool ambayo imeandikwa mark. Hii hapa hii. Imeandikwa mark. Iangalie na click hapa pap, alafu naikamata hii audio na itupia hapa kwenye timeline. Sasa angalia kinachotokea.
Bongo Kenya na Uganda Mugamba che. Welcome to Gambosh.
Umeona?
Burundi na Rwanda Mugamba che.
Sauti ziko mbili sasa.
Welcome to Gambosh. Bongo Kenya na Uganda Mugamba che.
Unaona? So unachotakiwa hapa imeshakubali, una mute sauti ya music ambayo ulikuwa unatumia location kushutia. Alafu unavuta, alafu sikiliza kama itakudanganya. Haikudanganya hata mara moja.
Burundi na Rwanda Mugamba che. Welcome to Gambosh. Bongo Kenya na Uganda Mugamba che.
Unaona?
Welcome to Gambosh. Burundi na Rwanda Mugamba che.
Unaona?
Welcome to Gambosh. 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 Adam leo niko na Hawa the bus driver na wala sio malaya Black China, agiza Budweiser kabla ya menu ni appetizer na wakitaka
Umeona? So hilo kitu cha kwanza, ukiweza kufanya hicho kitu cha kwanza umeshatakuwa ushafanikiwa. Kwa hiyo naomba wanafunzi, cha kwanza msisahau kusubscribe na kulike na kucomment, na pia chingine kama kitu chochote unataka kuhusu kujua, kujifunza, naomba uje kwenye comment hapo chini ili niweze kujua unataka kujifunza kitu gani. So hilo darasa la kwanza ambalo tushaweza kufanikisha. So hii ushaweza kuilinki, unatakiwa ufanye, unatakiwa ufanywaje? Unatakiwa uchukue clip nyingine ikae kwa chini, kwa juu yake. Sasa natafuta shot ambayo ni tight close up. Kuna hii hapa na yenyewe ni vile vile kama tulivyofanya.
Yeah.
Unaona?
Ingine kiglasi basi na mimi tu.
Sikia hapo.
Bongo Kenya na Uganda Mugamba che.
Pia na hapa nachukua Mugamba che. Nimekamata pap, narudi kwenye audio yangu final.
Bongo Kenya na Uganda Mugamba che.
Nachukua Mugamba che, nachukua hii clip naipachika hapa. Unaona sasa kitakachotokea hapa.
Uganda Mugamba che. Welcome to Gambosh. Burundi na Rwanda Mugamba che.
Yaani haikudanganyi.
Welcome to Gambosh. Bongo Kenya na Uganda Mugamba che. Welcome to Gambosh. Burundi na Rwanda Mugamba che. Welcome to Gambosh.
Welcome to Gambosh, welcome to, yani haikudanganyi. So ili ukitaka utishe zaidi baada ya hapo, unachukua hizi clip zako na katakata, unakuja kwenye hii tool ya hapa. Ja, nimeenda speed 80. Unakuja kwenye hii tool ya hapa imekaa kama kiwembe, inaitwa lazo. Kiwembe unakata hii. Unakatakata clip hizi. Mimi nakata kwa sababu nakufundisha wewe, ila nikiwa na edit music video yangu huwa sifanyagi hivi. Huwa na edit nakata kutokana na vile ninavyoona mimi kwamba hapa imetokea vizuri, labda msanii hapa kashika pua, hapa hataki kuonekana, hapa labda akajikuna, hataki kuonekana, kwa hiyo unakuwa unakata hivyo. So baada ya hapo angalia kinachotokea. Unaona kinachotokea. Okay, nadhani dakika moja inatutosha kujifunza vizuri tukajua. Angalia so
Yeah.
unaona. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, baada ya kuweka na ile kukatakata hapa, kinachotokea ndio hichi hapa. Angalia sasa.
Bongo Kenya na Uganda Mugamba che. Welcome to Gambosh. Burundi na Rwanda Mugamba che. Welcome to Gambosh. Bongo
Unaona, so kuna tatizo la kwanza limejitokeza hapa kwamba clip zinakaa sana. Hichi ni kitu ambacho hakitakiwi kwenye music video. Music video haitakiwi kukaa clip kwa muda mrefu. Sio, umeelewa eh?
Kwa hiyo hichi kitu naomba uwe nacho makini sana kwa wewe mwenzangu, sasa kwa mtu kama Yasini, hichi kitu unabidi ukiwe nacho makini mno. Yaani clip kwenye music video bana haitaki kukaa muda mrefu. Yaani clip inatakiwa ikae sekunde kadhaa itoke. Kwa sababu ikaa muda mrefu inachosha, yule anaoangalia video anachoka, unaona sasa mbona clip imekaa muda mrefu mpaka inaboa. Unajua vitu kama hivyo hapo inabidi uwe sana makini kwa ukiwa una edit kitu kama music video. So angalia tena, tumejaribu kurekebisha hapo kufix hizo. Angalia kinachotokea sasa hivi.
Welcome to Gambush. Burundi na Rwanda Mugamba che.
Unaona?
Welcome to Gambush. Bongo Kenya na Uganda Mugamba che. Welcome to Gambush. Burundi na Rwanda Mugamba che. Welcome to Gambush. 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 Welcome.
Umeona? So yani it's very simple. Tunapandisha clip ya pili kama kawaida, au sasa hivi tukamate sehemu nyingine tofauti.
Ile ile ikamie.
Unaona? Angalia, hii ni clip ya pili, hii ni clip ya pili ambayo tunaenda kuingiza tena uone jinsi tulivyofanya.
Nisikose nini, si unajua? Sio kibabe.
Bongo Kenya na Uganda Mugamba che.
Sawa, sio kesi.
Welcome to Gambush.
So sasa hivi nachukua welcome to Gambosh. Haya, na play, sikiza.
Kenya na Uganda Mugamba che. Welcome to Gambush.
Sasa hivi nachukua Gambosh na kuja napandisha. Oya, hii kitu ninayokufundisha ukipachika hapa, hata kwa wewe director ambaye unajiona unajua hii kitu ninayokuelekeza mimi hapa, hii haupotei, yani haukosei. Yani ukikosea sijui imekuwa, yani haidanganyi. Kwa hiyo yani unalaza tu, ukishapachika, ukishaka, ukilaza unakatakata, unakatakata, ukikatakata, ukimaliza imeisha hiyo. Angalia ninachokifanya mimi. Yani haidanganyi. Yani ikitokea sana imetokea imekudanganya, da, yani mara chache, yani mara 30 kwa 4. Yani kwa asilimia ni asilimia 40 kwa, yani asilimia 40 kwa 30, yani asilimia 40 unaweza ukafeli, lakini kwa nini ufeli? Haiwezekani. Ona sasa.
Welcome to Gambush. Burundi na Rwanda Mugamba che.
Unaona?
Welcome to Gambush. Bongo Kenya na Uganda Mugamba che.
Unaona?
Welcome to Gambush. Burundi na Rwanda Mugamba che. Welcome to Gambush. Welcome to Gambush.
To Gambosh.
Welcome to Gambush.
To.
Welcome to Gambush. Welcome to Gambush. Welcome to Gambush. Welcome to Gambush. Welcome to Gambush.
Unaona?
Welcome to Gambush. Adam leo niko na Hawa the bus driver na
Okay, tunapeleka mbele kidogo.
Uganda Muganda agiza na wala Somalia Black China.
So nakamata Black Chinas. Ah, sikiliza.
Na wakitaka show off unju ni advertise. Welcome to niko na Hawa the bus driver na wala Somalia Black China.
Black China nakamata, nachukua Black China.
Na wala Somalia Black China. Black China. Driver na wala Somalia Black China.
Nachukua Black China hiyo hapo, nakuja naiweka hapa. Oa bro, haikosei. Yani hichi kitu ninachokuelekeza, yani wewe ukikosea ni wewe ni uzembe wako. Yani kitu haikatai wala haikatoksi. Usisahau kusubscribe, kwa like na kucomment. Pia wanaohitaji lati zipo. Kipindi hichi msimu huu wa sikukuu lati zinapungua. Nitatoa, okay, ngoja niwape offer hapa, niwapunguzie lati hapa hapa. Lati ambayo ulikuwa unanunua kwa shilingi 45,000 nitakuuzia kwa shilingi 25,000. Lati ambayo ulikuwa unanunua kwa shilingi 35,000 nitakuuzia kwa shilingi 15,000. Kwa hiyo 25 kwa 15. Ni wewe nipigie simu mapema uweze kupata lati, sije zikaja zikapanda alafu kaza unipigie simu kunalalamikia. Check na hii tena, tunarudia tena hapa.
Driver na wala Somalia Black China agiza Budweiser kabla ya menu ni appetizer na wakitaka show off unju ni advertiser ntaritire dope nikihadithia riwaya soap opera na sitopoa ya kahawa softeners wanaojitia masuper moderners wanajimu ambao wakuona future the past ni mtume nani kule kwetu Longido usituzie sura gonjo wetu bongingo chaka letu sobibo mpaka zetu ndo hizo na watakia heri asalamu alaikum ja people mafala wanawanda saga kama
Unaona? So hiyo ndio kitu ambacho leo nilipanga nikuletee, nadhani ushaona. Baada ya hapa unachotakiwa kukifanya, yani ni kitu simple tu. Mimi sihitaji kufanya vitu vingi sana kwa sababu by the way ni udhamini wa Yasini, ndo kazi yake ambayo ametaka. Na udhamini huu sio udhamini mkubwa, ukijiunga tu kwenye group tunafanya kitu kama hichi. So karibu ujiunge kwenye group letu la WhatsApp. Tunashirikiana. So kitu ninachokifanya cha pili hapa, nataka niweke rangi. So watu wanafurahigi sana nikiwa nafanyaga rangi. Rangi leo sitafanya mbwembwe nyingi, nitafanya simple color correction.
So nita grade tu normal. Yes, sitaweka mbwembwe nyingi. Sitaweka mbwembwe nyingi kwa sababu ni kitu ambacho cha dakika kadhaa tu, mwisho wa siku mtu aone kwamba kazi iko final na nini. Usisahau kujifunza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. So narudisha hii kitu ikae hivyo na nafanya rangi kwa sehemu zote. Unaona, so nataka kubalance balance tu picha ikae sawa, ikae tu cinematic. Umeona hivyo.
Welcome to Gambush. Burundi na Rwanda Mugamba che. Welcome to Gambush. Bongo Kenya na Uganda Mugamba che.
Unaona, yani ni normal tu.
Welcome to Gambush.
So kwa wale watu wanaotaka LUT, LUT zipo. LUT zipo zimejaza kutoka za kushato, sio nakwambia. LUT zipo zimejaza kushato. Kwa hiyo nikisema nikuonyeshe LUT hapa, kwa wewe unahitaji LUT zipo, ngoja nikuonyeshe LUT. Da, kompyuta yangu imejaa sana. Nafungua T-ROMMYX Entertainment, LUT, tool, okay, LUT zipo. Yes, hebu niweke hii nice, uone itakavyokuwa. So unaona picha ilivyo. Kwa hiyo
Burundi na Rwanda Mugamba che. Welcome to Gambush. Welcome to Gambush. Welcome to Gambush.
so LUT zipo kama hizo, ukihitaji we njoo tu nifuate.
Welcome to Gambush. Welcome to Gambush.
Unaona kama ukiangalia picha before and after ni tofauti. Unaona, kwa hiyo hivyo sio moja tu, nyingine hii inaitwa nice. So nyingine kuna hii hapa inaitwa hivi, ni tofauti na ile nice. Unaona ilivyo hii.
Welcome to Gambush. Welcome to Gambush.
Unaona, so kuna nyingine zaidi pia ipo, iko kwenye upande wa yes, zipo nyingi. Kuna hii hapa naipendaga, unaona kama hii wanatumiaga sana wabongo hii.
Welcome to Gambush. Welcome to Gambush. Adam leo niko na Hawa the bus driver na wala sio malaya Black China, agiza Budweiser kabla ya menu ni appetizer, na wakitaka show off unju ni
So yes, ni vitu vidogo tu ambavyo mtu kuna kodi ndogo sana au pointi ndogo sana ukiipatia tu unaweza ukaja ukafika sehemu kama hizi. Kwa hiyo mimi nawakaribisha kuja kujifunza kwenye online yangu hii. Karibu, kuna hii namba 1 hapa pia nayo ni nzuri. Unaona
appetizer. Nitaretire dope nikiadidia.
hii ni kama neutral fulani hivi, ushasikia sha neutral au Rec 709 hivyo yani. So naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nafikiri sina la ziada, tukutane mpaka wiki ijayo kwenye darasa jingine kama hili hapa. Nawapenda sana. Yes, hivyo hivyo, nawapenda sana. Pia chingine, kama kuna mwenye swali, ombi, anahitaji kujua kitu fulani, tuchekiane, tufundishane hivyo na hivyo tuweze kufika mbali.